Sana ni kwamba nina project mpya, na siku hizi neno inaitwa project. Nina bendi mpya inaitwa JFK Band.
Ndio,
JFK Band ni JFK ni kifupi cha jina langu mwenyewe, John Francis Kitime.
ndio,
Kwa hiyo JFK Band ambayo tumekuwa mazoezini kwa sasa karibu miezi 8.
ndio,
Tulianza mwezi wa 4 mazoezi. Kwa hiyo saizi tuko tayari kwa kutoka.
ndio,
Tumesha rekodi nyimbo 3 na karibu nyimbo 2 zimeanza kupigwa kwenye radio.
ndio,
Yeah, lakini karibuni katika wiki 2 zilizopita, kwa hiyo bado hazijawa na maarufu sana. Lakini ndio hivyo kwamba ni bendi ambayo ni ndoto yangu ya siku nyingi tu ya kutafuta kitu cha kufanya au kutafuta bendi ambayo nitajaribu kuexpress elimu niliyopata kutoka bendi zote nilizopiga. Mimi nina zaidi ya miaka 50 kwenye muziki, kwa sababu mara ya kwanza nilipanda kwenye stage ilikuwa na bendi ilikuwa mwaka 68.
okay,
Yeah, kwa hiyo sasa hapo nimepita kwa watu wengi wenye ujuzi mwingi, wenye busara nyingi. Kwa hiyo kila nilikuwa napata elimu nyingi sana humo, ndio najaribu kuona kama na mimi naweza nikawatengeneza kitu pengine na yale elimu niliyopata nikawachia wenzangu ambao tutakuwa nao kwenye bendi au watakaoiona bendi au watakaoisikiliza bendi, kusudi ile elimu izidi kusambaa kwenye tasnia ya muziki wa dance.
ndio.
Utofauti siwezi kusema sana, utakuwepo kwa vyote, kwa sababu nina tungo zangu na muziki wangu ni matokeo wa hizo bendi nilizopitia. Unaona? Kwa hiyo ni jumla ya elimu niliyopitia pale. Inaweza isifanane moja kwa moja na bendi yoyote, lakini inaweza kuwa na vipengele ambavyo vinatokana na hizo bendi nilizopita, moja. Na mbili, kidogo niko tofauti na format ya bendi zilizopo saa hizi, kwa sababu bendi nyingi, format ya bendi zilizopo za kizazi hiki ni bendi zile ambazo zimechukua mfumo wa kitu kinaitwa concert. Kwa hiyo sasa mimi nililelewa kwenye hiyo format ya kwanza, huyo mtizamo wa kwanza kwamba unapiga mziki wa dance watu waje wacheze. Kwa hiyo hata mziki wangu utakuwa ni wa kupiga ili watu waje kucheza. Muziki uko aina tofauti, platform tofauti, ni keki kubwa. Sasa kila watu wana keki lao, kuna katika keki hiyo kuna sijui bongo flavor, kuna reggae, kuna nini, kuna mziki wa dance. Katika mziki wa dance na kama nilivyokuambia, kuna wengine anapiga ili watu waangalie, lakini nimeona bendi chache ambazo zinapiga ili watu wacheze. Alafu kutokana na experience naona kuna watu wengi bado wanapenda mziki ule wa kucheza. Kwa hiyo na mimi nategemea nitakuwa na kakiki, sina haja ya kushindana na mtu yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi sisemi kwamba naenda kushindana na mtu, naenda tu kucheza pale kwenye nafasi yangu.
Sasa pengine watu wanataka kufahamu muziki wako, ukiacha kwamba umesema kwamba utakuwa unagusa maeneo yale ambayo ulipita zamani kidogo, lakini je, utakuwa umebeba ladha ya vijana sasa hivi? Maanake kuna ina modern dance, sijui nafikiri hii kasi kidogo waliokuwa nao vijana, lakini kuna changamoto ya muziki wenyewe sasa kupata nafasi kwenye radio, kwa maana wanataka siku hizi vituo vingi vya radio vinataka muziki upungue dakika 4, na nyie mmezoea muziki wenu wa dance labda unakuwa na dakika 10. Yaani hili kwenye JFK likoje?
Mimi kwangu sijaangalia basically, ila naangalia kwamba hizi of course naenda kwenye radio na nyimbo moja, kwa mfano Usinisogelee na dakika 3, na wimbo mwingine wa Binadamu una dakika 5, na wimbo mmoja ambao ndio mrefu ulikuwa ni Sadaka Lao una dakika 9. Lakini hilo mimi kwangu halijanisumbua, nitakuwa natunga kutokana na vile nitakavyokuwa, lakini basically na akili yangu, kwa sababu nalenga kwamba huu ni muziki wa kwenda kucheza, watu watakwenda kucheza, hautakuwa mrefu sana.
Na bendi yako watu wanataka kufahamu pengine JFK imekusanya wanamuziki wa aina gani? Yaani wanamuziki kwa maana ya vijana zaidi au umetafuta wazee wenzio pengine ndio mmejikusanya nao pamoja? Yaani aina ya wanamuziki uliokuwa nao.
Wanapenda sana hili swali. Maana sasa jamani tunaamua kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo timu ya taifa tutakutana vijana zaidi au tutakusanya wazee zaidi? Hiyo it's not, si haihusu. Inahusika tunakusanya wachezaji wazuri, ndio msingi. Kwa hiyo msingi wangu mimi umekuwa ni kutafuta watu wazuri.
Naam.
Na bahati nzuri nimepata watu wazuri. Yaani sidhani kama kuna mzee aliyezi, kuna nani wengine wadogo. Kuna mpiga drum nafikiri ndio atakuwa mdogo kuliko wote, lakini sio kijana, anapiga, huwa anapiga drum kwenye haya maonyesho ya hizi Bongo Flava hizi, anapiga drum. Ameshazunguka zunguka na Diamond katika sehemu hizo anapiga drum. Kwa hiyo labda yuko kizazi hicho. Lakini sikumchukua kwa sababu hiyo. Kwa sababu mimi kwanza hata nilipokuja kumchukua sikujua kwamba huwa anapiga huko.
Anapiga huko.
Kwa hiyo yeye ndo kijana, alafu wako wengine, Adija Mnoga ni mwanamuziki ambaye anafahamika siku nyingi, bibie, na wasichana wawili kwa Adija Mnoga na Mwingine anaitwa Aisha Ramadhani Mashauri. Huyu Aisha Ramadhani aliwahi kushiriki Bongo Star Search, nafikiri ya pili au ya tatu, something like that.
Okay.
Baadaye akaenda Tusker Project Fame.
Okay.
Aliwahi kushiriki pia Tusker Project Fame. Alafu wapiga magita Yuda ni wa zamani, alikuwa kutoka enzi za bendi ilikuwa inaitwa Tamtam.
Tamu, yeah.
Alafu kwenye bezi yuko jamaa mmoja Maneno, sio maarufu sana lakini naye ni wa miaka mingi mingi tu. Kwa hiyo basically watu wote wana experience sio chini ya miaka 10 kwenye muziki. Na mimi muziki wangu hujajikita kwenye, sijui umeita mahoteli. Mimi muziki wangu unajikita kupiga kwenye sehemu za watu, lakini sio kwa mfano kwenye baa.
Okay.
Kwa kiingilio cha kinywaji.
Ile cha kinywaji.
Kwa sababu huwa naona ile ni kwa namna fulani kudhalilisha muziki.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo itapiga kwenye kumbi lakini kwa kiingilio.
Kwa kiingilio.
Tulikuwa tunataka kuzindua mwezi huu. Nia ni madhumuni kuzindua mwezi huu, lakini sasa tunakamilisha bado mambo na sponsors, kwa sababu kwenye kuzindua unahitaji sponsorship. Unahitaji, tulikuwa tunategemea program yetu kwamba siku ya uzinduzi tutakuwa na bendi zingine wenzetu, tutakuwa na wanamuziki wengine, tutakuwa na sisi wenyewe, tutahitaji vyombo vizuri zaidi vya kuweza kufanya hiyo kuweza kupiga muziki. Tutahitaji promotion ya hiyo event. Yeah, kwa hiyo hiyo inakuja kwenye upande wa sponsorship, kwa sababu kwa miezi hiyo minane tulikuwa wenyewe tunajitolea kuweza kukuza hii, kufanya mazoezi, kufanya nini. Kwa hiyo tukipata hapo baada ya sponsorship then tutaendelea wenyewe. Kati ya kuanzia tarehe 20, siku yote kuanzia tarehe 20 tutaanza kutangaza kuhusu uzinduzi.
Ndio, okay. Na mmepanga labda kutakuwa na bendi gani zitawasindikiza au bado hamja
Bado hatujawaambia wenyewe au nani. Kwa hiyo tunao, maana ukishatangaza hapo unaweza kukuta mtu ana biashara zake ukamharibia, lakini itakapokuwa tayari tutaongea nao, watakapokuwa kama watakuwa tayari tutatangaza.
mnaowataka? Yeah. Katika nyimbo mpya za JFK umeshiriki labda kwenye kupiga gita au umeimba au umefanya vyote kwa wakati mmoja?
Nyimbo zote ni kwanza, katika nyimbo zote ambazo zimetoka ni zote nimetunga, zote nimepiga gitaa la solo na pia nimeimba.
Okay.
Na kwa studio kuna nyingine ambazo moja nimepiga pia gitaa la bass wakati kwa studio, ila kwenye live of course anakuja bassist ambaye atapiga.
Okay. Pengine unaweza tukawapa kionjo sasa, pengine mashabiki wanaotaka kujua JFK na kitu gani, ukatuonjesha kidogo katika vile ambavyo tayari ambavyo vimeshapikwa vinataka kupakuliwa sasa.
Sasa sijui maana nitaacha, utataka kusikia hiyo yenyewe nyimbo, maana ninazo kopi za nyimbo, au unataka kusikia?
Tuimbie live hapa ili watazamaji wa Mtanzania Digital waweze kusikia Mzee Kitime kweli anachokisema.
Sawa. Usinisogele mimi siwezi kuzikinga ngumi na mwanamume wa kwako. Usinisogele mimi siwezi kuzikinga ngumi na mwanamume wa kwako. Mwanamume wa kwako mtu wa mazoezi, ukimbia kilomita 10 kila asubuhi, unyanyua magari usawa na gari ndogo. Sembuse mimi nitakuwa kikombe cha kahawa na kashata kwake.